Ujambo mwanamichezo, ni siku nyingine tunakutana ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, karibu tuzungumze mambo mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka ndani ya Mbwaduke Stats utakutana na data kamili, maelezo ama uchambuzi kuhusiana na timu husika. Lakini hii leo tuko na Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka wanaenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii. Wekundu wa Msimbazi wanaelekea kule nchini Tunisia kwenda kucheza na Sfaxien. Mnakumbuka mechi iliyomalizika Benjamin Mkapa, Wekundu wa Msimbazi dakika za jioni wakafunga goli ambalo ni goli la thamani sana kuwaweka kuwa na alama 6 katika kundi lao. Ramadhani Mbwaduke yuko hapa, nimkaribishe tuungane naye ili atujuze kuhusiana na mchezo huo. Kumbuka Elie Mpanzu akuwepo katika mchezo uliopita dhidi ya Sfaxien, lakini hivi sasa tunavyozungumza Januari hii ataingia kwenye mfumo wa kafu na ataenda kuingia katika mchezo huo. Lakini pembeni yangu ninayo gari hapa Subaru Forester, aina mpya ya gari ambayo tunayo ndani ya Mbwaduke Stats, inauzwa, ipo sokoni. Gari hii unavyoitazama ipo sokoni. Ndani kuungana na Ramadhani Mbwaduke atujuze kwa undani kuhusiana na Subaru Forester.
Subaru Forester hii ni miongoni mwa gari za mjini hivi sasa, vijana wanatesea tunasema, si ndio? Na hii wakati wengine huwa wanaita roho ya paka. Unajua kwa sababu gani? Kwanza ni nzuri kwa kulia bata. Nyinyi si mnakula bata vijana Generation Z. Lakini pale unapokwenda nje ya miji kwenye maeneo ambayo yana rough roads, hii bado inafanya vizuri sana. Kama ni kwenye mpira wa miguu tunasema ni kiungo ambaye ni box to box, mzuri katika kuzuia, mzuri katika kushambulia. Subaru Forester hii ni nzuri kwa kulia bata, ni nzuri kwa kazi za shuluba nje ya miji. Lakini hii ni 2013. Zipo Forester nyingi mijini zinazunguka, lakini miongoni mwa zile za matoleo ya karibuni yaliyopo mijini kwa hivi sasa nchini ni pamoja na hii 2013, ukubwa wa inji 1990 cc. Maana yake ni kwamba mafuta inanusa. Kwa hiyo hii kama mtu anabahatika kufanikisha miamala akaipata, akifanikisha hilo, maana yake kuna ofa nyingi ndani yake. Mojawapo kubwa ni kwamba yeye hatajihusisha katika usajili, registration. Ni miongoni mwa ofa ambazo ni za aina yake, kwa sababu yeye jukumu lake ni kulipa tu pesa, atapata chombo yake, atakwenda atajua mwenyewe sasa, kwa sababu inaweza kutumika maeneo yote, mijini kwenye matanuzi, lakini pia nje ya miji kwa kazi za shuluba. Forester Subaru ndio mpango mzima.
Maelezo zaidi piga nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako, ndio nambari za simu ambazo unaweza ukapata maelezo mazuri kuhusiana na gari hili ambalo lipo sokoni. Ni Subaru Forester. Tupate sasa uchambuzi kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi na mchezo muhimu zaidi kwenye kundi lao, mchezo ambao wanaenda kucheza Jumapili hii. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya hakika iko vizuri.
Umeona hali ya hewa?
Ni neema. Naam, ya.
Tuanze pale ambapo mchezo ulipoishia dakika 90 na goli la thamani la Kibu Dennis dhidi ya Sfaxien Benjamin Mkapa. Namna ambavyo ulitazama ule mchezo na namna ambavyo ulivyoishia na nguvu kazi zilizotumika na mambo mengine ya uwanja ambayo yalionekana kwenye ule mchezo yanaenda kuhamia Tunisia sasa. Tupe maoni yako kuhusiana na hilo.
Kwanza naanzia pale kwa Kibu Dennis Prosper. What a performance. Hilo bao nalizungumza ni bao la ushindi jioni dakika 7 plus baada ya dakika 90. Yes, za kuonekana kwenye ubao. Lakini kwa mwamuzi kwa ajili ya kurejesha muda uliopotea kwa sababu mbalimbali, kwa sababu mwamuzi ndo mtunza muda, sio shabiki, sio mtu mwingine yoyote, sio mchezaji. Sasa muda ule ambao Kibu Dennis Prosper akaipa Simba bao la pili, bao la ushindi, sio? Wakaondoka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini haikuishia hapo. Kibu Dennis Prosper yeye namtaja hapa, naanzia hapo kwa sababu yeye naona ni miongoni mwa athari ambazo watazipata CS Sfaxien katika mechi ya marudiano, ni pamoja na kiwango alichokionyesha Kibu Dennis Prosper kilikuwa cha juu mno. Akawa ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi. Lakini hata katika kikosi bora cha wiki cha shirikisho la soka barani Afrika CAF, wachezaji bora wanaoshiriki michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi kwa msimu wa 2024-2025 ikihusisha klabu 16, basi wale wachezaji 11 bora wale, yeye alikuwemo Kibu Dennis Prosper. Upo ni kwa sababu ya kiwango alichokionyesha. Mechi ile Kibu Dennis Prosper alipiga mashuti matatu. Katika matatu yaliyolenga lango yalikuwa matatu, halafu moja likawa yalikuwa kafunga mabao mawili yote ya kichwa kama tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo yeye alideserve, alistahili kabisa kuwa man of the match. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Mechi ile ambayo tunafanya kama rejea kabla ya marudiano kule Tunisia, Simba walitawala mechi nzima. Katika maeneo mengi walikuwa positive positive, chanya.
Jambo moja tu lilikuwa linaelekea kuwasumbua mpaka kuelekea mwishoni mwa mchezo, ndipo Kibu Dennis Prosper akaja kulifanyia kazi, ni kufunga bao la ushindi, ni kushinda. Lakini mambo mengine yote excellent. Ile mechi inaisha, Imelda Paul, kati ya mechi ambazo Simba ya Fadlu Davids msimu huu imeonyesha kiwango kizuri katika umiliki wa mpira, kuwa ile tunasema ile total dominance, kutawala kabisa mechi kwa ujumla jumla, ni pamoja na ile Simba walikuwa wanacheza katika namna ambayo ushindani pengine katika baadhi ya timu kwenye ligi kuu Tanzania bara hazikuthubutu, hazikuwa zimezidiwa na Simba kwa kiwango kile, lakini Simba ilimiliki mpira kwa asilimia wastani asilimia 76. Simba mpaka kwenye dakika ya 19 hivi inamiliki mpira zaidi ya asilimia 80. Lakini swala kuweka mpira wavuni, kumiliki mpira inasaidia nini? Haisaidii kitu. Simba mpaka mechi inaisha wamepiga mashuti 18. Kati ya hayo 7 amelenga lango, lakini golikipa wa CS Sfaxien, nazungumzia Aymen Dahmen, aliwabania vya kutosha, lakini mwisho wa siku akashinda 2-1. Wao CS Sfaxien mechi nzima wapiga mashuti 5, mawili yamelenga lango, mpaka mapumziko walikuwa wamepiga mashuti mawili, katika hayo mawili yote yamelenga lango, moja ndio likawa bao lile ambalo lilitokana na makosa ya kiulinzi ya mchezaji mmoja mmoja. Tunazungumzia Che Malone Fondoh katika zile dakika za mwanzo wa mchezo. Lakini baada hapo Simba walikamata mechi jumla, wakafungwa 2-1, wakaonekana kulalamikia mwamuzi kwamba kwa nini amalizi mchezo. Kumbuka maana yake ni kwamba kwa jinsi walivyokuwa wakipelekeshwa kwa Mkapa, pumzi ya moto ilivyokuwa shida kwao, walikuwa wanatamani ishata sare. Ndio maana hata ilivyofungwa bao la pili wakaonekana baadhi yao kama kulalamikia kwamba kwa nini refa hujamaliza mechi, sisi tunaona kama imeisha alafu yeye bado. Wakati kumbe mwamuzi akiongeza dakika, Imelda Paul, binti Paul na watazamaji wako, dakika za timu zote. Sasa wao katika hatua ya makundi kombe la shirikisho walitia aibu kwa kulalamikia refa, kwa nini hujamaliza mechi wakati hawajashinda, na ndio timu pekee ambayo mpaka mechi ile ilikuwa imeshapigwa mechi mbili, imefungwa nyumbani na CS Constantine wale wa Algeria, ikafungwa ugenini na Bravos do Maquis kule Angola.
Haijashinda mchezo.
Kwa Mkapa walitakiwa washinde, wapambane washinde, lakini wakawa wanataka sare wakati wako mkiani, wakafungwa kwa sababu Simba walideserve, walistahili kwa kiwango walichokionyesha. Sasa mechi ya marudiano naiona kana kwamba Simba wakicheza, wakipanga karata zao vizuri, mwalimu Fadlu Davids ana uwezo akawashangaza tena akashinda vile vile kule, japo sare itamtosha kwa sababu ana pointi 6 katika kundi lake la A. Sisi tunajua yeye ana pointi 6, Bravos do Maquis anaongoza kundi ana pointi 6, CS Constantine ana pointi 6, vibonde kwenye kundi ndio CS Sfaxien ambao wana 0 points, wamefungwa zote. Naona kana kwamba Simba wanaweza wakaondoka na pointi na hata kushinda, kwa sababu kwanza kama wataendeleza kile walichokifanya kwa Mkapa, miliki mpira, usiwape nafasi wao wafanye ya kuweza kuwadhuru, kwa sababu mpira watakuwa waupate. Simba waonyeshe wanao uwezo huo. Lakini pili, waongeze tu makini katika kutumia nafasi za mwisho. Tatu, ambalo naona litawasumbua CS Sfaxien, nilizungumza kuhusu Kibu Dennis Prosper. Wakiwa uwanjani wao watakuwa wanamuwaza Rastaman, si ndio? Anatokea upande wa pembeni, mgongoni jezi namba 38. Lakini wanasahau kwamba Simba ina wachezaji wenye kuweza kufanya mabalaa kama ya Kibu. Wakati wao akipambana na Kibu, Ladack Chasambi anao uwezo wa kuletea madhara makubwa sana. Hivi karibuni bwana mdogo yule mgongoni namba 36 ana madhara makubwa kwa wapinzani na tayari ameshaonyesha kujiamini. Fadlu Davids amempa nafasi, anaonyesha hilo. Mechi dhidi ya Kagera Sugar ni miongoni mwa zile ambazo alionyesha kiwango bora sana, kiasi ya kwamba akipata nafasi akafanya yale ambayo amekuwa akionyesha hivi karibuni katika ligi kuu Tanzania bara, anaweza akaletea madhara CS Sfaxien ambayo itacheza bila mashabiki, sio? Kwa hiyo itakuwa kama vile wanacheza Bunju Arena kule, kama uwanja wa mazoezi wa Simba, mechi mazoezi zile mashabiki sio kivyo kama walikuwa wanatarajia wafanye vurugu kwa mashabiki. CAF wamewapiga pini kwa sababu ya vurugu zao za siku za nyuma, kwa sababu ya vurugu walizozionyesha katika mechi dhidi ya Simba. Miongoni mwa adhabu zao ni kucheza bila mashabiki. Lakini nimemzungumza Ladack Chasambi. Kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, umetoka kumtaja Kibisawala. Kama Simba watakuwa wamefuata taratibu kwa mujibu wa maelekezo ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo kuanzia Januari mosi mpaka Januari 31 kuna ruhusa ya usajili wa dirisha la 4 la CAF ambalo lenyewe ni linatoa fursa wachezaji kwenda kucheza mpaka kwenye hatua ya mtoano, yani robo finali na kuendelea.
Hatua finali.
Sasa kufikia siku ya mechi ni tarehe 5, dirisha linafunguliwa tarehe 1. Kwa hiyo Simba kama wanatumia vyema fursa hii, Elie Mpanzu Kibisawala akamshawishi Mwalimu Fadlu Davids akampanga, hili ni balaa lingine kwa nani? Kwa CS Sfaxien. Wakati wakimwaza Kibu Dennis, Kibu D, Rastaman, kuna Elie Mpanzu Kibisawala ambaye naye Kama anapata nafasi anaanza na Kibu, maanake naye anatokea pembeni anaingia katikati, naye ni balaa lingine kwao. Kibu alimshindwa, sasa watabidi washindwe wawili, kwa maana wale wenye uwezo wa kudribble mipira kuiendea safu yao ya ulinzi. Simaanishi kwamba wale waliokuwepo ambao Mpanzu hakuwepo hawakuwa vizuri, maana ndio maana walishinda, walikuwa wanacheza vizuri. Lakini Simba katika mechi ambazo kabla Mpanzu hajapata kibali na kuanza kucheza hata katika ligi kuu, Kibu Dennis Prosper amekuwa akifanya kazi ya kudribble mipira kuendea wapinzani. Kazi hii pia akiwa kwenye kiwango chake, Joshua Budo Mutale amekuwa akifanya hivi. Wengine ubora wao sio ule wa kumwendea mpinzani kwa kasi na tunasema kudribble mpira kwa kasi. Ladack Chasambi ana uwezo huu, lakini alikuwa bado hajaonyesha, hivi karibuni ameanza kuonyesha. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala, yeye cheza yake hata hizi mechi chache alizocheza, tishio lake kwa wapinzani ni hilo. Kuna baadhi ya mashabiki pengine wanaangalia, unajua kacheza mechi mbili dakika 180, I mean mechi tatu dakika 188 katika ligi hana bao. Kuna wale ambao wanapima wachezaji ana magoli mangapi? Cheza yake Elie Mpanzu Kibisawala inatosha kabisa kudestabilize, kuvuruga mipango ya kiulinzi ya timu pinzani. Elie Mpanzu Kibisawala ana uwezo wa kuattract, akavutia walinzi hata wawili, watatu, maana ukimwacha kwa mmoja kwa mmoja anao uwezo wa kumfikia golikipa wao akafanya majaribio. Sasa wakivutwa wawili watatu, maana yake inatoa fursa sasa kwa na Leonel Ateba Mbida, kina Steven Desse Mukwala kama anapata nafasi, Valentino Mashaka, lakini wakati yake afanyayo anaikuwa upande mwingine, the opposing side katika kushambulia kwenye flanki nyingine ya pembeni, nazungumzia maeneo ya mawinga yale. Hapa nazungumzia kama Mpanzu yupo kushoto, wakati anafanya hayo mabalaa akiivuta timu ya CS Sfaxien kwenye eneo lao la kiulinzi upande wake, maana yake Kibu Dennis Prosper anapata nafasi pia ya kuja kuungana pia na mshambuliaji wake kinara. Lakini kumbuka kuna Jasha huwa kama anaanza, maana yake anaenda kuongezeka pale, au Awesu Awesu au yeyote atakayepangwa. Lakini wakati huo kuna Fabrice Luamba Ngoma huwa anaongezeka na urefu wake futi 6 plus, maana yake wote wanapata fursa ya kuweza kuwadhuru. Lakini kubwa zaidi, kumbuka Simba Fadlu Davids, mabeki wake wa pembeni, hapa nazungumza Shomari Kapombe, nazungumza Mohamed Hussein Tshabalala, wanaposhambulia huwa wanabadilika, wanakuwa playmakers, ndio wanaopanda, wanaongeza mapana ya uwanja au wanaingia ndani, tunasema wana underlap. Ni matatizo mengine. Naona kana kwamba Simba wakifanya walau kile walichokifanya kwa Mkapa, kwa maana kumiliki zaidi mpira, lakini wakaongeza kasi kutoka katika eneo la kati la uwanja kuelekea kwa wapinzani, wakiongeza kasi, maana hii ndio iliwaathiri, wakatumia dakika nyingi bila kufunga bao la kuongoza, wakati wao ndo wanamiliki mpira. Ni kwamba wanao uwezo sio tu kupata point, bali kupata pointi zote tatu katika mechi hii, na hivyo kutimiza pointi 9, na kana kwamba watakuwa wametanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya robo finali. Katikati kuna bwana mdogo ule fundi wanamtegemea sana Musa Balakonte, lakini pia wana akina Firas Sekuhi wako vizuri, lakini wana Mohamed Habsi, lakini Ashraf Absi. Unaona kuna Mohamed Habas alafu kuna Ashraf Absi. Alafu mshambuliaji anaweza akaanza sasa akiwa nyumbani, wakati mwingine anacheza Ruben Hibaji au akaendelea kucheza yule yule Hazim Hassan ambaye ndo alifunga lile bao baada ya Shemalon Fondo kupiga mpira mfupi kwenda kwa Kamara, akaunasa akafunga. Wakiwa nyumbani chini ya kocha wao Alexandro Santos, wanaweza kaja tofauti na vile ilivyokuwa kwa Mkapa, lakini hata wakija tofauti, wakija vile vile kwa Simba hii ya Fadlu Davids, kama wanakuwa kwenye kiwango cha ubora bado wanaweza kupata matokeo. Adui wa Simba ni Simba wenyewe katika kitu tunaita complacence, kujiamini sana kwamba kila mtu kachukua point. CS Sfaxien, I mean CS Constantine pale kachukua point, aliwafunga 1-0. Wampigwa na Bravo Shidimakishi. Wao wamekuja hapa sio tu kwa wamewafunga, ni well beaten, yani wamekuwa wamefungwa vizuri sana kwa sababu walizidiwa kila kitu kasoro mabao, mwishoni wakapata lile bao la pili. Kwa hiyo umakini na kutojiamini sana, wachukulie kama finali fulani hivi, ili mwisho wa siku wajiondolee pressure. Ukifikisha pointi 9 katika kundi lile la A, alafu wakati huo unaacha Bravo Shidimakishi na CS Constantine wanapasuana wenyewe, si wanakutana? Tatizo liko wapi kwa Tanzania, kwa wana Simba? Naona kama mambo yanaweza kuwa mazuri, wakampa furaha Tanzania, wakampa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukran sana.
Shukran jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyu ni Ramadhani Mbwaduke, alikuwa anaelezea juu ya wekundu wa Msimbazi na kikosi chake kwa ujumla kuelekea katika mchezo wa marejeano kule nchini Tunisia, ni Simba dhidi ya CS Sfaxien. Mimi ni Binti Po Imelda Po. Tunapewa nguvu kubwa na shule ya awali na shule ya msingi ya Sheikh Isa Islamic Seminary ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, kwenye barabara ya makutano ya Morogoro na Wawa. Ni shule bora ambayo inatoa malezi bora kwa ajili ya mwanao. Ni shule yenye mchepuo wa Kiingereza na pia inafaulisha kila mwaka, wanafunzi wanaondoka wote. Fika Magomeni Mapipa, ukifika pale tu utakutana na msikiti mkubwa utakuelekeza namna ya kufika shuleni. Nambari za simu ambazo unaziona hapo ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia, lakini kuibie siri kidogo kwenye masuala ya ada, unalipa kidogo kidogo, ni wewe tu kwa namna yako ambavyo unaweza kulipa. Wanaweza kuhudumia mtu ya hali yoyote, usiwe na shaka.